Leo ni siku nyingine tena tumekutana hapa ambapo tunakutana kila siku watu zaidi ya 40,000 ambao tunapata habari, matukio na maelezo kwa kina kutoka pande zote za ulimwengu kwa wakati stahiki. Jina langu mimi ni Mr. Mjuzaji, niite Billy Daima. Na kama wewe ni mgeni wetu, yani huja subscribe YouTube channel yetu, bonyeza maneno yaliyoandikwa kwa rangi nyekundu subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, wewe nawe utakuwa umeungana na familia hii kubwa yenye kuburudika, kuhabarika, kuelimika kwa wakati stahiki. Na leo niko na habari kutoka hapa jijini Dar es Salaam, habari ambayo inahusu mradi mkubwa wa treni inayotumia umeme na inayokwenda kwa mwendo kasi. Mkurugenzi wa TEHAMA wa shirika la reli Tanzania TRC, Mhandisi Senzige Kisenge amesema tiketi zitakazotumika wakati wa safari za treni ya kisasa ya umeme ya SGR zitatumia mfumo wa kielektroniki katika hatua zote za ukaguzi, kuingia ndani ya treni na wakati wa kushuka chini ya treni. Mhandisi Kisenge ameyasema hayo leo Jumatatu Machi 7, 2022 wakati akitoa ufafanuzi wa kamati ya Bunge ya bajeti iliyotembelea mradi wa ujenzi wa treni ya umeme iendayo kwa mwendo kasi. Utaratibu huo umetolewa mapema ikiwa ni miezi mitano imebaki kabla ya safari za treni za abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kuanza. Nimekujuza habari hiyo. Kama una komenti yako, una maoni, una maelezo, komenti hapo chini, alafu mimi nitafuatilia komenti yako. Lakini pia kama una habari, una tetesi ya kupata habari, wewe ni chanzo muhimu na sisi tuna wasikiliza na kuyatekeleza yale maoni yenu. Komenti hapo, alafu sisi tutaifuata popote pale ilipo ndani ya nchi ya Tanzania na nje. Asante kwa kunisikiliza na enjoy habari zetu kila wakati.